Bila karatasi, ukifanikiwa utarudi kutuinua sisi.
Watemkipe inakuweje?
Shwari.
Ndo lunch inakuweje? Shwari wapi mwanetu? Diko diko.
Eh, nimejisahau muda umefika wa kwenda kula.
Aya, chapu basi, chapu chapu.
Niende.
Au tumgee mwenu eti. Watoa shepu basi hapo lasa. Lasa. Toa shepu basi. Lunch.
Ah, maswali na magumu kweli. Mwalimu naye haangalii kwamba amefundisha ameishia wapi, atupa maswali ya mbele. Tajitahidi tu ni kazi, sipokaza nitakula madaftari kabisa.
Hivi na mimi nikisoma nitakuwa na hela kweli? Labda nijitahidi tu kusoma, nitakuwa hata nesi. Maisha magumu hivi.
Habari.
Salama, vipi?
Soma. Shasoma tayari.
Hivi wewe unasomaga kweli au umekuja kutafuta sifa tu?
Shasoma tayari.
Umesoma nini?
Unanishangaa, subiri madam alete test uone. Nabomoa. Sawa.
Hapa kuna mpaka, sifa zako acha huko sawa. Huu mstari uogope sawa. Ikija huko mbona umekanyaga huko sasa? Sawa, na kunyoosha tu wewe. Unapenda sifa, sio sifa kwenu au pande yako hiyo hiyo, sawa.
Ananiambia bro, shule ni career, anaamini mita itamlipa harakia. Anapenda story, si takwimu, si dalili. Anakata somo, anasifu vijiti, anavaa fresh, picha insta kila saa, lakini karatasi tupu hayaandika tata. Nikimwambia soma na nitamjuaji, nasema hata bila daro nitakuwa mfanya vichwa maji, vichwa ngumu, wanasema elimu ni za kungumu, wakiamini mtaa utawabeba tu, taa usiku na kukata juu. Vichwa maji, vichwa ngumu, wanapinga ukweli, wanachagua ndugu, wakisema tani siposomea chuoni, kesho nauliza kazi watoto.
Nyie upande huu mbona wote mko kimya, mmebaki mmebweteka kama watoto yatima. Yule kaanza kucheka hata simjui jina, namwona amesheni na nguo za kuwazima. Kama yule dada anavutia kwa mbali, nitafanya jitihada nimununulie gari, nimtoe kule bush nimpeleke Zanzibari, rangi yake ya mashada ni mzuri piskali yeah.
Wanasema sisi vichwa maji, jua tukopi majibu kwa daftari, kila kitu wai, kila kitu kwa nini. Mwalimu anacheka anasema, au ni wenda wazimu kidogo. Kwenye mtihani mimi nauliza maisha, sio tu ama ni kuamka kesho. Kichwa kimejaa ndoto, sio donda. Ukinita mjinga basi soma roho yangu kwanza. Vichwa maji wa mtaani tunauliza maswali, sio kukariri tu maneno yasiyo sawa. Tunasoma, tunapanga, tunatengeneza mazingira shuleni hapa na pale, maisha ndio mada. Vichwa maji wa mtaani tunauliza maswali, tunaona mbali kuliko rangi ya cheti. Kila kona bloki we darasa la amani. Ukinidharau basi unitazame tena yeah. Kwa geto tuna kizi bila karatasi, ukifanikiwa utarudi kutuinua sisi. Mwalimu wa mtaani, mama kwa kibanda, ananifunza hesabu za siku bila kalenda. Kuna jamaa anacheka, hii haitalipa, lakini bado yuko teksi ya mawazo finyu. Mimi nataka barabara bila mashimo, watoto wakicheza salama bila uoga risasi. Maneno yasiyo sahihi yametoka wapi? Yanamfaa nani? Ukiniambia mimi siwezi, nitakujibu.
Ticha tukimfuma tunaishi na
Zingua sana mwanangu.
Tunaishi na Tunaishi na
Kapiga fimbo zao.
Na Monta,
hatuwezi kuishi kinyonge.
Na Monta kazingua.
Na Monta kazingua. Hebu kamuite.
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 Hebu sasa naweza kusema tunaweza kuchoma mawe.
Sisi nini wajinga?
Si vichwa maji.
Wajinga siku zote.
Sisi tunawatafutia majibu. Sasa tunawapatia majibu, alafu sisi vichwa maji.
Alafu kuna teacher alikuwa na kazi ya kweli. Eti wajinga sijui siku zote hawafanyeje?
Hawana haki.
Hawana haki. Alafu sana shirika wako kule.
Eh, yule mtaiti yule.
Nakuja jioni sasa. Tukitoka shule jioni nakuja kucheki
Sasa mimi naswali, yaani yule teacher yule.
Kwa balozi pale hivi.
Eh, hivi amepanga au hapa anajitambia darasani. Anajitambia.
Anazu.
Mimi nalipwa, analipwa mshahara na analipwa na kapanga.
Alafu kapanga eti amelipa.
Nalipwa, nalipwa. Nakula mshahara.
Cheki hivyo kuja advertise hivyo kuja sasa. Eti yo ni sijui nini huko.
Na ile tai yake.
Eti mwisho wa mwezi kama yule mwingine leo mandevu. Mwisho wa mwezi kuendelesha kufanyaje?
Nilitaka nimfuate pale, yeye asema tu. Sasa ila tamcheki tu, mimi haijaisha hiyo.
Mwenye tai ya hivi.
Tutampata tu.
Kama gazeti.
Imekaa hivi kama ngumi.
Kama gazeti.
Sijawahi.
Yes,
Kazia, kazia.
Watu wapanga sasa. Budaka ticha yote au ruka naye. Au sio?
Eh,
Hiyo imepita hiyo.
Naruka naye.
Nachekiana mtaani.
Yani na bado.
Shinai kiume.
Ngoja nimcheki kwanza huyo Monta sawa?
Fresh.
Au tumvutie kuni.
Ngoja nimcheki Monta.
Gadi hapo
Eh, ni gadi tu hapo.
Vipi? Huyu dem vipi?
Huyo dem ndo mlango huyo. Huyu jamaa anatupiga shida nini?
Huyu jamaa si ni msenge tu.
Ah, aache brandi zake kwanza, anatuchafua. Anatuchafua. Oh, pita basi mstaarabu mwanangu.
Una malengo gani na sisi? Una malengo gani na sisi?
Safisha basi.
Wewe mwewe.
Rudia. Rudia uone.
Sasa hebu tuendelee na mambo yetu. Kajenifa umekaelewa?
Kajenifa.
Eh.
Eh, Jenifa ni. Kwa shida nini? Oh, mimi sio dogo sawa. Ah, mimi sio dogo. Kwanza nakuheshimu ndio kijana.
Wewe tunakustahili tu. Sawa.
Hata tena.
Wewe boy,
Mademu wote ni wa kweli.
Shule nzima tumewamiliki sisi.
Waniache. Sawa. Nifuate basi. Nifuate basi. Wakumbuki.
Kuna nini? Nifuate basi.
Kuna nini? Labda kuna nifuate jeuri sio. Jeuri gani?
Wewe Monta usikubali huyo akupeleke peleke huyo boya.
Wewe sasa unajua si uje.
Wewe boya.
Wewe si uje.
Peleka wapi huyo?
Si uje.
Peleka wapi huyo?
Si uje.
Wewe Monta, hebu njoo.
Njoo, wewe si njoo mchukue huyu hapa, njoo mchukue. Si mje mchukue huyu hapa.
Anasema kaka, cheki wale wameomoka, hawakumaliza tadaro, sasa ndo mabroka. Namwambia uliona wangapi walianguka chakari, anajifunga mifano miwili na puzama 10. Mwalimu darasani anabaki kuhubiri, wao wapo nyuma wanapiga stori za kushaini.
Chini.
Dakika zinaenda maksi zinakatika, kesho matokeo Vichwa maji,
Kaa chini basi. Dogo ukumbuke
Unakumbuka klasi ndio?
Wewe unajikuta kutaja majina.
Mimi nimeambiwa kutaja wanaopiga kelele, nimewataja nyie.
Wewe upige kelele.
Sisi tunawapatia majibu, ndio wewe unapiga kelele, si ndio?
Chula hapa.
Eh.
Luka kichula mara tano hapa.
Hapa tuko watatu. Tano zako, tano zangu, tano zako.
Mara tano. Luka kichula basi.
Luka kichula.
Oa. Nataka kukuchafue sawa.
Nitakupiga kitofa sawa?
Weka miguu chini, luka kichula.
Piga kitofa.
Luka kichula.
Kwa geto tuna kizi bila karatasi Fanikiwa utarudi kutuinua sisi. Mwalimu wa mtaani, mama kwa kibanda, ananifunza hesabu za siku bila kalenda. Kuna jamaa anacheka, hii haitalipa, lakini bado yuko teksi ya mawazo finyu. Mimi nataka barabara bila mashimo, watoto wakicheza salama bila woga risasi. Maneno yasiyo sahihi yametoka wapi?
Rudia tena sawa.
Nani ukiniambia mimi siwezi nitakujibu.
Nilikupata. Masiala hayo
Na bahati.
Oh, si.
Safi.
Na hapo hapo chukua sawa tu. Wewe kwa wa kuona
Yaani kama tumehurumia fulani
Chukua
Nimesikia basi
Sisi tumehurumia fulani.
Kwa hiyo tumezaje hivi fulani ni
Eh.
Ah, si mafaya tu hawa.
Hapo na wanapoka sana hawa.
Niambia waje wamchukue kama wanaweza.
Hawa wawili ya kuchota sawa.
Unajua hivi.
Analeta jeuri.
Yaani kama anajikubali fulani hawa.
Kinachofuata ni wao sasa. Zamu yao.
Hey, anasema kaka, cheki wale wameomoka hawakumaliza tadaro, sasa ndo mabroka. Namwambia uliona wangapi walianguka chakari, anajifunga mifano miwili na puzama 10. Mwalimu darasani anabaki kuhubiri, wao wapo nyuma wanapiga stori za kushairi. Dakika zinaenda, maksi zinakatika, kesho matokeo, nyumba nzima inawaka. Vichwa maji, vichwa ngumu, wanasema elimu ni za kungumu, wakiamini mtaa utawabeba tu, he mtaa kuchokea na kutema hujui. Vichwa maji, vichwa ngumu, wanapinga ukweli, wanachagua ndumbu, wakisema tani siposomea chuoni, kesho anauliza kazi wapi kwenye ulimwengu. Unaweza ota ndoto ukiwa na kalamu, au kamka kesho ukiuza kalamu. Chaguo moja dogo linamua safari. Kichwa maji leo, kesho machozi baridi. Vichwa maji, vichwa ngumu.